Nashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu amekubali tuwe pamoja nanyi siku ya leo. Napokwenda kusimama na maneno ya Mungu, maombi yako ni msaada sana kwangu, ili Yesu anisaidie kunena kila anachotamani asubuhi ya leo, akiruhusu kwa ajili ya kanisa, akiruhusu kwa ajili yako. Maombi yako ni msaada, maombi yako ni nguvu yangu, maombi yako yatasababisha wingu la Mungu litufunike mahali hapa. Kwa ninaomba unapokaa kwenye utulivu wa kusikiliza neno, lakini usiache kuniombea, lakini pia usiache kujiombea, ili kile kitu Mungu anatamani upokee, basi aruhusu upokee sawa sawa na vile ambavyo anatamani upokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa sikukuu ya idara ya kwaya, neno la Mungu ambalo linatuongoza, neno ambalo idara ya kwaya walisema ndilo neno tutembee nalo, ili neno kwa mujibu ya kanisa la Moravian Tanzania ndilo neno la mwaka, ndilo neno la mwaka kwenye kiongozi kalenda, ndilo neno ambalo limetuongoza kwa mwaka mzima, na ndilo hilo ambalo kwaya wameliweka kuwa somo la mahubiri kwa siku ya leo. Somo hilo linapatikana katika Mithali ule mlango wa 3, Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 na wa 6. Mithali mlango ule wa 3 mstari wa 5 na wa 6. Lakini tukisoma mstari huo, mistari hiyo miwili, tutasoma pia Zaburi ya 146 mstari wa 5 na wa 6. Tutasoma pia Zaburi ya 146 mstari wa 5 na wa 6. Lakini pia tutasoma Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka ule wa 10. Tutasoma pia Yeremia 17 mstari wa 5 mpaka ule wa 10. Neno la Mungu katika Mithali ambalo ndilo neno la mahubiri nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Zaburi ile ya 146, Zaburi ile ya 146, ule ubeti wa 5 na wa 6. Ubeti wa 5 na 6, maandiko yanasema hivi: heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo, huishika kweli milele. Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo, huishika kweli milele. Tutamalizia na ile Yeremia ule mlango wa 17. Yeremia ule mlango wa 17. Yeremia 17 ule mstari wa 5 mpaka ule wa 10. Yeremia 17, maneno ya Bwana, mstari wa 5 mpaka ule wa 10, maneno ya Mungu yanasema, Bwana asema hivi: amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa ni kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo na ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto.
Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kujua? Mimi Bwana ninauchunguza moyo, ninavijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika ile Zaburi ya 125 ule mstari wa kwanza inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ni kama mlima wa Bwana, hawatatikisika. Maana mlima Sayuni ni mlima wa Bwana. Kwa anasema wanaomtumaini Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, watakuwa imara daima, hawatahangaika, watakuwa imara daima. Lakini katika mistari hii ambayo tumeisoma inaposema wa mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, watakuwa imara. Na mistari ambayo tumesoma kimsingi, ambao ndio mstari wa mahubiri ambao na ni mstari unaotuongoza wa Moraviani kwa mwaka mzima, ile mithali. Ukisoma kwenye Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka ule wa 27, unamueleza mtu mwenye akili ambaye amelishika neno la Mungu. Anasema huyu mtu aliyelishika neno la Mungu ana akili, na akili yake anajenga nyumba kwenye mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu mtu ambaye amelishika neno la Mungu ana akili, na akili yake akienda kwenye ardhi, manake huyu ni engineer, akiangalia ile ardhi ilivyokaa, akili inamsaidia kuyafanya hayo. Anaangalia mahali hapa ni kwenye mchanga, na kama ni kwenye mchanga, na kama ni kwenye mkondo wa maji, hapa stahili kuweka nyumba. Anasema huyu mwenye akili anajenga nyumba yake kwenye mwamba, na akijenga nyumba yake kwenye mwamba, upepo ukija hauhangaiki, hauwezi kuiangusha ile nyumba, wala mafuriko yakija hayawezi kuiangusha ile nyumba. Nilipokuwa na tafakari haya maneno ambayo anasema mwenye akili hujenga nyumba yake kwenye mwamba, na nikawa na tafakari kwamba hivi mwamba kibibilia, mwamba ni nani? Nikakumbuka kwamba kumbe mwamba ni Yesu. Na ndio maana maandiko yakisema huyu anayelishika neno, huyu anayelishika neno la Mungu, yani aliyelishika neno la Mungu anafananishwa na mjenzi. Bwana Yesu asifiwe. Aliyelishika neno la Mungu anafananishwa na mjenzi mwenye akili. Usiache hilo neno. Mjenzi mwenye akili anayejenga nyumba kwenye mwamba. Nilipokuwa na tafakari mwamba, nikakumbuka kwamba mwamba ni Yesu mwenyewe. Kwa kumbe huyu mwenye akili anayejenga nyumba kwenye mwamba, manaka anajenga nyumba yake juu ya Yesu Kristo. Kama anajenga nyumba yake juu ya Yesu Kristo, hivi upepo unaweza ukaiangusha hiyo nyumba iliyojengwa juu ya mwamba Yesu Kristo? Hivi mvua inaweza ikaiangusha hiyo nyumba iliyojengwa juu ya mwamba Yesu Kristo? Ukikumbuka kwamba upepo ni kazi ya mikono ya Yesu Kristo na mvua ni kazi ya mikono ya Yesu Kristo, manake ni kitu gani ambacho kinaweza kikapelekea hiyo nyumba ianguke? Lakini anasema anapoendelea na huo mfano wa mtu mwenye akili, lakini Manake pia yuko mtu asiyekuwa na akili, na anasema huyu asiyekuwa na akili manake neno la Kristo hajalishika, na kwa sababu neno la Kristo hajalishika anafananishwa na mtu asiye na akili. Huyu ambaye hajalishika neno anafananishwa na mtu asiye na akili, au ana akili lakini akili zake hakuzitumia vizuri. Haleluya kanisa. Upepo ukija, hiyo nyumba lazima itaanguka, maana iko kwenye mchanga. Mvua ikija, hiyo nyumba lazima itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa katika kutafakari hiyo staili ambayo Yesu anaielezea, nikamshangaa Bwana Yesu vile ambavyo anaeleza kwa staili hiyo. Lakini nikakumbuka pia kwamba ukisoma kwenye Wakorintho wa pili inaeleza ya kwamba tunaomba kwa akili, lakini pia tunaomba kwa roho, lakini pia kwa akili. Tunaimba kwa roho, lakini pia kwa akili. Manake akili na roho vinatenda kazi pamoja. Ukiacha akili ukatembea na roho haiwezekani. Tuko hapa hatujaacha mwili wala hatujaacha akili, vyote tunavyo. Lakini maandiko ambayo tumesoma yanasema, maandiko ambayo tumesoma kwenye ile Mithali yanaeleza waziwazi vile ambavyo huyu mtu ambaye Yesu ni tumaini lake, vile ambavyo tusitegemee akili zetu, vile ambavyo hatupaswi kutegemea akili zetu, pamoja na kwamba akili tunazo zinatusaidia kufanya mambo mengi mazuri mema, zinatuwezesha, zinatutembeza. Viko vitu vingi vimefanyika kwa akili ambazo Mungu ametupa. Ukisoma kwenye hili somo ambalo tumesoma, kama nilivyosema, hii Mithali 3 ule mstari wa 5 na wa 6, tunaona hekima ya Sulemani. Ni Mithali ya Sulemani. Tunaiona hekima ya Sulemani kwenye hiyo mistari. Ukisoma kwenye Biblia, Biblia inaeleza ya kwamba kabla ya Sulemani hakukuwa na mfalme mwenye hekima na akili kama Sulemani. Kwenye hiyo Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 3 mstari wa 5 mpaka wa 14, hata mlango wa 4 mstari wa 29 mpaka 32, unakutana vile ambavyo huyu ndugu alikuwa ni mwenye hekima, huyu ambaye ameandika hii mistari, lakini pia alikuwa ni mwenye akili. Mataifa yalikuwa yanatoka sehemu mbalimbali kwenda kuitafuta hekima kwake. Na utakumbuka kwamba kwa nini alikuwa na hekima, kwa sababu alipofika mahali pa kukaa kwenye nafasi ya kiti cha Daudi baba yake, alipopeleka sadaka za shukurani mbele za Mungu, alipouonyesha moyo wa unyenyekevu na utiifu mbele za Mungu, Mungu akamwambia omba utakalo nami nitakupa. Huyu ni Sulemani anaambiwa, na maandiko yanasema huyu Sulemani alipoambiwa omba unalotaka nami nitakupa, Sulemani hakuomba kwamba Mungu ninaomba maadui zangu ni wamiliki, wala hakuomba kwamba naomba nipe magari mengi, wala hakuomba kwamba naomba unipe majumba ya kutosha, wala hakuomba kwamba kila mtu ananisujudia maana mimi ni mfalme. Alisema Mungu unipe hekima ili nijue namna ya kuamua, ili nijue namna ya kuingia na kutoka mbele za watu hawa ulionipa, maana ni watu wengi wenye tabia tofauti tofauti, nipe hekima. Kwa Sulemani alipewa hekima na vitu vingine zaidi ya vile alivyoomba. Mungu akasema kwa sababu hujajitakia binafsi, lakini umetamani utake mapenzi yangu, nitakupa hata vile ambavyo haujaweza kuomba. Ndipo sasa Sulemani sasa huyu mwenye hekima ndipo anakuja na hii mistari ambayo nasema mtumaini Bwana. Kumbuka ana hekima kuliko wafalme wote. Kumbuka ana hekima na ana akili. Mataifa mbalimbali walienda kwake kutafuta hekima, lakini saa hii anapofika kuandika neno hili anasema umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Kumbuka alikuwa na akili, lakini Sema usitegemee akili zako mwenyewe, kwa sababu alijua akili za mwanadamu zina ukomo, akili za mwanadamu zina upungufu, akili za mwanadamu zina udhaifu. Kwa anasema usitegemee akili zako mwenyewe, tumaini Mungu aliyekupa akili. Ndio maana Sulemani anaandika hilo neno, anasema umtumaini Mungu aliyekupa akili. Nimempenda Sulemani kwa sababu alijua, aligundua kwamba akili alionayo si kwa sababu amekaa darasani amesoma, lakini kwa sababu Mungu ameachilia akili. Sasa anasema mtumaini huyu aliyekupa akili ndiye ambaye umtumaini. Haleluya kanisa. Nilikuwa najiuliza nikasema, hivi unaweza ukalisifia gari badala ya kumsifia aliyenunua gari? Bwana Yesu asifiwe. Linaweza likawa gari zuri, unaweza ukalipa sifa gari badala ya kumpa sifa aliyenunua gari. Nilikuwa najitafakarisha tu peke yangu, nikasema hivi unaweza ukalisifia gari badala ya kusifia wale waliogundua kulitengeneza hizo gari zuri lenye kiwango zuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho ambacho Mfalme Sulemani anakiona anaposema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, na utakapomtumaini na kumkiri yeye, anasema yeye atayanyosha mapito yako. Manake mapito yamepinda, lakini ukimtumaini atayanyosha mapito yako. Ukimtumaini utakuwa sawa sawa. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kujifunza kwamba okay, kumbe unaweza ukawa na uwezo wa kumpeleka mtoto shule. Mimi niliendelea kujifunza peke yangu kwamba kumbe unaweza ukawa na uwezo wa kumpeleka mtoto shule, na unaweza ukawa na uwezo wa kumlipia school basi, unaweza ukampeleka kwenye shule yoyote unayotamani kumpeleka, na unaweza ukalipa gharama zozote unazoweza kulipa, na unaweza ukafanya mahitaji yake yote unayoweza kufanya, lakini kumbe hauna uwezo wa kuweka akili ndani ya huyo mtoto. Kumbe ili huyo mtoto awe na akili, ni lazima wewe kama mzazi upate nafasi ya kumtumainia Bwana na umkabidhi huyo mtoto kwa Yesu, ili Yesu aachilie akili na ufahamu juu yake. Haleluya, wana wa Mungu. Tunazo shuhuda, wako watu ambao wamewapeleka watoto wao shule, lakini pasipo msaada wa Mungu. Huyu ambaye mwandishi anasema mtumaini kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Akili zako zipo zina kikomo, akili zako zipo zinafika mwisho, akili zako zipo zinachoka. Anasema mtumaini huyo kwa moyo wako wote, ambaye yeye akili yake haina mpaka, haichunguziki, haielezeki, haina mwisho, haina mwanzo. Anasema mtumaini huyo kwa moyo wako wote. Akili yako ipo inakusaidia mambo mengi, lakini isiwe tegemezi. Haleluya, wana wa Mungu. Nilipokuwa naangalia na kutafakari hili somo, ndipo Mungu akaendelea kunifundisha kwa habari ya Hesabu, kitabu cha Hesabu ule mlango wa 14, ile mistari ambayo tumeisoma, ule mstari wa 10 mpaka wa 4, wa 5, wa 6 mpaka wa 10, vile ambavyo hao wenzetu wana wa Israeli walipelekwa kuipeleleza nchi ya Kanaani na walirudi ili walete taarifa. Maandiko yanatuambia ya kwamba waliporudi, hili ni miongoni mwa masomo ya sikukuu ya kwaya, waliporudi kuleta taarifa, wale 10 walitumia akili bila kumtumaini Bwana. Wakatoa taarifa wakasema, jamani, tumefika kwenye ile nchi. Ile nchi ni nzuri, ile nchi na matunda, ile nchi na kila kitu, lakini watu wanaoishi kwenye ile nchi ni majitu, na sisi mbele zao tulionekana kama panzi. Waliona sawa, akili ilitumika sawa sawa, sio kwamba hawakuona sawa sawa, waliona sawa sawa. Walichopungukiwa ni yale macho ya ndani ya kumtumaini huyu aliyewapeleka kuipeleleza nchi.
Na ndio maana wakatofautiana na wale wawili. Wale wawili walikuwa na akili, lakini pia walikuwa na imani, lakini pia walikuwa na matumaini juu ya yule aliyewapeleka. Wakaipeleleza ile nchi, wakasema no, hapana, wale watu kwetu sisi ni si chochote wala si lolote, hata kama kwa macho yenu yalionekana ni majitu. Wakasema kama Mungu wa Israeli ataturuhusu kuimiliki ile nchi, wale watu si kitu kwetu, wale watu hawaonekani, wale watu si lolote, wale watu si chochote, urefu wao sio kitu, unene wao sio kitu, nguvu zao sio kitu. Maana huyu tunayemtumaini, huyu simba wa kabila la Yuda, huyu mfalme wa wafalme, huyu Bwana wa mabwana, kama ataturuhusu kwenda kuimiliki hiyo nchi, aisee, wale kwetu ni kama mdudu. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Hawa wapendwa, tumaini lao lilikuwa kwa Bwana. Macho yaliona sawa, akili ilihusika sawa, imani yako iko wapi? Hawa 10 walikosa imani juu ya aliyewapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilieleza pale mwanzo kwamba kwa nini Sulemani anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Katika njia zako zote umkiri yeye, na yeye atayanyosha mapito yako. Kwa sababu huyu Bwana ndiye aliyeweka akili ndani yako mchungaji. Huyu Mungu aliye hai ndiye aliyeweka akili. Kama ndiye aliyeweka akili, maana ana uwezo wa kukontrol akili yako. Akikontrol akili yako, hata kile kinachoonekana ni kigumu kwake hakuna jambo lililo gumu, kwake yote yanawezekana. Huyu ndiye mpasua miamba, huyu ndiye mpasua bahari, kwake hakuna kilicho kigumu. Kwa ukifika mahali ukimtumainia, aise, mahali ambapo watu wanasema hatuwezi kupita, wewe unasema hapa njia ipo, tunapita. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Hajasema mtumaini Bwana kwa fedha zako zote. Mimi nikaa najiuliza, nikasema hivi, angesema mtumaini Bwana kwa fedha zako zote, asiye na fedha biashara ingekaaje? Kwa sababu moyo kila mtu anao. Kila mtu anao. Na anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Kwa nini? Kwa sababu kwenye moyo, moyo una udanganyifu, moyo una ugonjwa wa kufisha. Kwa akisema mtumaini Bwana, manake moyo wako ukipona, unao ujasiri wa kupokea vile Mungu anataka upokee, lakini unao ujasiri wa kufanya vile Mungu anataka ufanye. Kwa nini? Kwa sababu huko yanakotoka mawazo mabaya kumepona. Huko yanakotoka mawazo mabaya liko tumaini la Kristo. Huko yanakotoka mawazo mabaya huko uzima. Huko yanakotoka mawazo mabaya huko uponyaji. Kama huko ndani huko uponyaji, ni rahisi kutoa kilicho hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika mambo yako yote mkiri yeye, na atanyosha mapito yako. Nilikuwa naendelea kutafakari kumtumaini Bwana kwa moyo wote. Nikasema iko faida na iko sababu ya kumtumaini Bwana kwa moyo wote, ya kumtegemea Bwana kwa moyo wote. Maandiko yakisema ni kama mlima Sayuni, maandiko yakisema hautatikisika, maandiko yakisema hautayumba, maandiko yakisema utakuwa imara, maandiko yakisema hautaanguka. Lakini ukimtumaini, sharti moja ni kumtumaini Bwana. Hilo ndilo sharti peke yake, ni kumtumaini Bwana. Ukitumainia mke ni vizuri, ukitumainia mume ni vizuri, na ni kweli tumewatumainia, lakini maandiko anasema kwa moyo wote mtumaini Bwana. Kwa moyo wote tumaini Bwana. Waweza kumtegemea mume wako ni vizuri, lakini kwa moyo wote mtegemee Bwana, mtumaini Bwana. Kwa nini mtumaini Bwana? Kwa sababu huyo mume na ndiye aliyekupa huyo mke. Maandiko ukisoma yanasema Mke atoka kwa Bwana na mume atoka kwa Bwana. Kwa kama mke na mume atoka kwa Bwana, ndio maana maandiko yanasema mtumaini huyu ambaye amemtengeneza huyo mume, ambaye amemtengeneza huyo mke, akakuunganisha naye, akamfanya awe mke wako, akamfanya awe mume wako. Mtumaini huyo, usitumainie akina shangazi wale wamezaliwa kama wewe ulivyozaliwa. Tumaini kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako, wala usiseme uzuri wangu ndio ulionipa Lai Mwankuga. Kama ingekuwa ni swala la uzuri, yamkini nisingekuwa mke wake, lakini swala la kumtumainia Mungu ambaye mke mwema atoka kwake, ambaye kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote, tumaini huyo kwa moyo wako wote. Usitumainie vitu vingine, vitu vingine vinapita. Tumaini kwa moyo wako wote. Unajua, unapomtumaini Mungu kwa moyo wako wote, hautegemei akili zako mwenyewe. Ndani yako iko shukurani. Unapoyaona unayoyaona, lazima moyo wako utajawa na shukurani. Moyo wako utajawa na sifa kwamba Mungu, ninakushukuru kwa sababu umeyafanya haya kwa huruma zako. Lakini ukifikiri ni akili imekupa, ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliendelea kumtafakari huyu mtumishi wa Mungu, huyu Sulemani mwenye hekima, huyu Sulemani mwenye akili, huyu Sulemani ambaye hakukuwa na mfalme kama yeye. Anaposema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, atayanyosha mapito yako. Nikasema kweli iko faida ya kumtumainia Bwana. Unajua, unaweza ukatumainia walimu wanaofundisha watoto wako, ni vizuri. Unaweza ukatumainia wasichana au wavulana wanaolea watoto wako, au ndugu wanaolea watoto wako, ni vizuri. Unaweza ukatumainia shuleni anakosoma kwamba pako salama, ni vizuri. Lakini maandiko yanasema anayemtumaini Bwana, watoto wake watafundishwa na Bwana, watakuwa mbali na kuonewa. Ukisoma kwenye Isaya ile 54 mstari wa 13, wanaomtumaini Bwana watoto wao watafundishwa na Bwana, watakuwa mbali na kuonewa. Kwa nini? Kwa sababu mioyoni kwao wamemtumainia Bwana aliyewapa watoto. Wanasema, Yesu, hawa watoto tunakupa wewe, uwafundishe wewe, uwafundishe wewe, uwalinde wewe. Kwa wanaomtumainia Bwana, watoto wao wanafundishwa na Bwana, wanakuwa mbali na kuonewa. Sisi ni mashahidi vile ambavyo ulimwengu ulivyo sasa hivi, vile ambavyo adui anawaonea watoto wetu, vile ambavyo shetani anatamani akatilie mbali kizazi chetu. Sisi ni mashahidi, macho yetu yameona, na yamkini mengine hujayaona, lakini utakapoyaona utatamani dunia ipasuke ikumeze. Kwa nini? Kwa sababu usingetegemea kwamba mtoto wako uliyempeleka kwenye shule ya gharama yamkini analawitiwa. Usingetegemea kwamba mtoto wako uliyempeleka kwenye shule ya gharama anafundishwa ushoga. Ndio maana maandiko yanasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usizitegemee akili zako, usitegemee fedha zako, usitegemee mke wala mume. Unaweza kumtegemea kwa mambo mengine, lakini inapofika kwa moyo wako wote, aliye na nafasi ya kuingia mahali ambapo wewe huwezi kuingia, huyo mtumaini. Aliye na nafasi ya kuingia kwenye mabweni ambako watoto wako wanalala akawalinda, huyo mtumaini. Aliye na nafasi ya kuingia chuo kikuu akakulelea wale vijana wako wawe salama na wimbi la uharibifu, huyo mtumaini kwa moyo wako wote, ili ufike mahali uje ufurahie matunda yake. Ndio maandiko yanasema umtumaini huyo kwa moyo wako wote, usitegemee akili zako. Akili zinaishia hapa, hauwezi kwenda kiwepesi shuleni yako, hata masharti huwezi kwenda kiwepesi, lakini Roho Mtakatifu Anaingia popote, huyo ndiye umtumaini. Lakini Yesu wa Nazareti hafungiwi mageti, huyo ndiye umtumaini ambaye usiku na mchana haimfichi kitu. Huyo ndiye umtumaini kwa moyo wako wote, huyo ndiye umtegemee kwa moyo wako wote. Usitegemee akili yako. Akili yako itasema siwezi kuingia maana yako mageti, lakini Roho Mtakatifu anapenya, anaingia, anapasua miamba, anavunja mageti, anavunja taratibu, yeye anapita, anaenda. Huyo ndiye umtumaini kwa moyo wako wote. Usizitegemee akili zako. Akili zako zitasema kuna walinzi. Haleluya kanisa, haleluya wana wa Mungu, haleluya wana wa Mungu, haleluya kanisa la Mungu. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote. Nilikuwa naendelea kutafakari hili somo, alafu najua yani Mungu ametuwekea utajiri wa kila kitu kwenye neno lake. Nikakutana na hili neno anaposema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika mambo yote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Nikasema yamkini mwingine utasema mimi ni mfanya biashara. Biblia inasema ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 8 kuanzia ule mstari wa 11 na kuendelea, anasema ya kwamba oh, Yesu wa Nazareti, Mungu aliye hai, ndiye aliyekupa nguvu na akili za kupata utajiri huo ulio nao. Kwa anaposema mtumaini, maana yake mtumaini huyu ambaye ndiye chanzo cha utajiri ulio nao, ndio chanzo cha mafanikio ulio nayo, huyo ndiye umtumaini. Ukisoma kwenye Isaya ule mlango wa 48 mstari wa 17, anasema mimi ndimi niwafundishaye ili mpate faida. Kama Yesu ndiye anayetufundisha tunapofanya biashara, tunapofanya miradi, tunapofanya ujasiriamali, Yesu anatufundisha ili tupate faida. Anasema huyo aliye mwalimu wa kufundisha ili akuelekeze kanuni za kupata faida, huyo ndiye umtumaini. Usitumaini mtaji ulio nao. Unaweza ukawa na mtaji usipojua kanuni na taratibu za ujasiriamali, elimu ya somo hili lisipoingia kwako, mtaji utakatika. Tumeona wako watu mitaji imekatika kwa sababu hawakupata elimu ya Yesu Kristo anayefundisha ili upate faida. Kwa mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe kwenye hiyo biashara, maana macho yako yanaweza yakaiona faida, lakini usipomshirikisha Kristo anayefundisha kanuni ya kupata faida, utajikuta unakula hasara. Mtumaini kwa moyo wako wote. Mabibo, mtumaini Yesu wa Nazareti kwa moyo wako wote. Usitumaini akili zako mwenyewe. Unaweza ukafika mahali ukasema ndoa yangu iko shida, ninaenda kwa watu wanisaidie. Ndiyo, ni vizuri, wanaweza kukusaidia, wanaweza kukushauri, wanaweza kukuombea, lakini maandiko yanasema mtumaini Yesu aliyekupa huyo mke, aliyekupa huyo mume, akufundishe namna ya kuishi na huyo mke na huyo mume, akufundishe namna ya kulisimamia shauri na kusudi la Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, na yeye atayanyosha mapito yako. Waimbaji, nataka niseme neno. Unajua, unaposimama kwenye nafasi ya kuimba, ni nafasi ya kimungu, ni nafasi ambayo shetani anaionea wivu sana, ni nafasi ambayo shetani anaipiga vita. Na ndio maana waimbaji wengi hatujajua kwamba Mungu anakaa mahali pa sifa. Hatujajua. Na kwa sababu hatujajua, tunaimba tu kwa mazoea. Na kwa sababu hatujajua, hatupati nafasi ya kutafuta uso wa Mungu kwa bidii.
Na shetani ameutumia huo mlango kwa sababu siku zote shetani hapendi Mungu asifiwe. Hilo lazima mlijue waimbaji wote, wote lazima mlijue. Shetani hapendi Mungu asifiwe. Na kumbuka shetani alikuwa ni malaika wa sifa kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Kilichomuondoa kule ni kwa sababu ya kutaka Mungu asizipokee sifa. Ni kwa sababu ya kutaka heshima ya Mungu iwe ya kwake. Hicho ndicho kilichomuondoa kwenye kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Sasa mnaoimba mlioko duniani, tunaoimba tulioko duniani, yani lazima ujue ya kwamba hiyo nafasi uliopewa ni nafasi ya vita. Na kama ni nafasi ya vita, lazima ukae mkao wa kumtumainia Mungu ili akuwezeshe kusifu, ili akuwezeshe kuabudu, ili akuwezeshe kuimba, ili akufanikishe, ili uwe chombo chake cha sifa, ili ukikaa hapa kusifu mapepo yawe yanaanguka huko. Kwa nini? Kwa sababu umelibeba shauri la Kristo aliye hai. Lakini kwa nini? Kwa sababu peke yako hawezi. Ili ushinde hii vita, lazima umtumaini Bwana aliyekupa sauti ambayo ni nzuri, unaimba vizuri, unamtukuza Mungu vizuri. Mtumaini huyo, usitumainie kingine, usitumainie akili yako. Mungu akisema huwezi kushika nyimbo, utakaa kwenye kwaya, mwalimu atafundisha, wenzako watakuwa wanaimba, wewe utakuwa unakodoa macho, unasema mimi sijashika chochote. Kwa nini? Anayeweka kumbukumbu, anayeweza kukusaidia kushika, haujamtumainia. Mtumainie Mungu mnayemwimbia, mtumainieni Mungu mnayemwabudu, mtumainieni Mungu aliyewapa sauti, aliyewapa kibali, aliyewapa kipawa, aliyewapa heshima. Ukijua ya kwamba unaimba kwa sababu Yesu amekuheshimisha katikati ya rundo lote hili, usifanye uzembe juu ya nafasi ambayo umepewa. Haleluya, wana wa Mungu. Unajua saa zingine tunafanya kwa ulegevu, hata unaona tu ni kawaida, hata unatamani ubembelezwe, hata unatamani ufuatiliwe, hata unatamani upigiwe simu. Sikiliza, umepewa bure, na ukileta jeuri, Yesu anayo nafasi ya kuondoa. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, usitegemee sauti yako. Inaweza ikakauka, maana Mungu achukuliani utukufu na mtu mwingine yeyote. Ukisema mimi ni mpiga kinanda mzuri, oh, nataka wanifuatilie. Nakumbuka wakati fulani nikiwa kijana, nilikuwa kwenye ushirika fulani. Tulikuwa na kaka mmoja ambaye alikuwa ni tegemeo kubwa sana kwenye vyombo vya muziki. Sasa ikafika mahali tulikuwa tunakuja huku Dar es Salaam kwa ajili ya kurekodi, na alijua kabisa kanisa linamtegemea. Akafika mahali kanisa lilitoa masharti fulani, akasema mimi siwezi kufanya hayo masharti, siwezi. Na kulikuwa na binti mmoja naye akasema mimi siwezi, naye alikuwa ni soloist. Kwa wakaungana wawili, wakasema hatutaweza kufanya hicho baraza ambacho mmetuambia tufanye. Walipokaidi, Mungu akainua mawe, safari ikaendelea. Lakini ule upako waliokuwa nao uliondoka. Ile nguvu waliokuwa nayo iliondoka, kwa sababu aliyekupa ndiye anayesema nenda ukamtumikie. Haleluya kanisa, haleluya wana wa Mungu, haleluya wana wa Mungu. Kanisa la Mungu, tunapaswa kuwaombea waimbaji, tunapaswa kuwaombea, tunapaswa kuwaombea kwa sababu vita yao sio ya kawaida. Kwa hiyo tunapaswa kuomba kwa ajili yao ili Mungu aendelee kuwasimamisha. Mungu amegawa vipawa, wewe haujapata nafasi ya kuimba sawa, lakini pata nafasi ya kuwaombea, pata nafasi ya kuwatia moyo, pata nafasi ya kuwainua, pata nafasi ya kuwashauri. Wakati mwingine hata yako mambo tunayaona, unasema siwezi kuambia, waache tu watajijua wenyewe. Oh, hicho ulichokiona alafu ukasema watajijua wenyewe, mambo yakiharibika, kanisa la Mungu likiingia na wakati mgumu, Yesu atakidai hicho kwako, maana ameruhusu uone kwa makusudi ili upate nafasi ya kushauri, lakini pia ili upate nafasi ya kuomba, ili upate nafasi ya kuonya, ili upate nafasi ya kukemea, ili kazi ya Mungu ipate kusimama. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Tumaini Mungu kwa moyo wako wote, usizitegemee akili zako. Katika njia zako zote mkiri yeye. Leo ni sikukuu ya kwaya. Haleluya. Haleluya.
Somo ambalo alilisoma Baba Askofu kama salamu yetu, ile Zaburi ya 150, akasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya! Nani ambaye hana pumzi hapa? Kuna mtu hana pumzi? Ambaye hana pumzi anyoshe mkono. Ambaye hana pumzi. Ambaye hana pumzi anyoshe mkono. Mwenye pumzi nyosha mkono. Mwenye pumzi tupungiane namna hii. Mwenye pumzi tupungiane namna hii. Maandiko yanasema kila mwenye pumzi amsifu Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, aliyetupa heshima tulizo nazo. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Leo ni sikukuu ya kwaya. Hatuwezi kwenda kumsifu Bwana mikono mitupu. Maana hata maandiko yanasema tusitokee mbele zake mikono mitupu. Manake tunapotokea lazima tutokee tuwe na kitu. Tunapohitaji kusifu lazima tusifu tuwe na kitu. Tunapohitaji kuhubiri Injili lazima tuhubiri tukiwa na kitu. Makisio yetu ni milioni 4. Wangapi tunasema tutavuka milioni 4? Tunaosema tutavuka na zaidi, tupunge mikono. Tunaosema tumemtumaini Yesu ambaye kwenye Zaburi ya 24 anasema mbingu na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, fedha na dunia ni mali ya Bwana. Tupunge mikono namna hii. Tunaosema kila kitu tulicho nacho ni mali ya Bwana. Tunaosema utajiri na heshima tulivyo navyo ni Yesu ametupa. Tunaosema leo tuko tayari kumtumainia Bwana kwa mali zetu, wala hatutakuwa na ukaidi mbele za Mungu aliye hai. Haleluya, wana wa Mungu. Siku moja tulikuwa kwenye ushirika mmoja. Ilikuwa sikukuu ya mavuno. Mchungaji akahamasisha, jamani, mavuno mavuno, na ilikuwa ni kilele. Nataka nitoe ushuhuda huu. Yule baba akasema, alikuwa mwalimu. Akasema, hela yenyewe hii niliyo nayo hata mwisho wa mwezi haiwezi kunifikisha. Kwa hiyo mavuno sitoi. Akaazimia moyoni mwake. Akili ikamwambia ukitoa utakufa njaa. Akili. Na ni akili timamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni akili timamu ikamwambia ukitoa hautafika mwisho wa mwezi, utakufa njaa. Kwa dawa usitoe. Akili ilikuwa imekaa sawa, si ndio wapendwa? Akili iko sawa, wala sio kwamba amekosea. Kwenye akili alikuwa yuko sahihi. Hakutoa ile fedha, akabaki nayo. Sasa cha ajabu kilichotokea ambacho huyu ndugu anasema mtumaini aliyekuweka, aliyekufanya uwe hai. Akabanwa na haja kubwa. Akaacha vyoo vya kanisa kama hivyo hapo. Ile nyumba kulikuwa na vyoo vya kanisa, alafu kulikuwa na fence, kulikuwa na nyumba ya mchungaji, alafu kulikuwa na vyoo kwa mchungaji, vilikuwa ni vyoo vya nje, mnajua mambo ya kijijini kule. Kwa huko ndani akatoka kule kanisani akaenda kwenye choo cha mchungaji, akaenda ateremshe mizigo yake pale. Anapoenda kuteremsha mizigo na pochi nayo ikateremka. Ila aliyosema siwezi kutoa mavuno maana nitakuwa sitaweza kustruggle mpaka mwisho wa mwezi. Pochi ikateremka. Oh, hey. Yaani vitambulisho vyote vikateremka. Kule watu wanaendelea kutoa, yeye anaanza kuhangaika. Nakumbuka ni choo cha shimo kimesakafiwa juu, wala sio miti. Pengine ingekuwa miti au mbao, angeweza kutoa yale mabanzi, aone namna ya kukoroga koroga ule ugali ukaeleweka. Lakini ikawa haiwezekani, imeteremka, choo kimesakafiwa. Atatindua lile zege, akitindua zege si ni gharama nyingine. Akatafuta miti ya kila staili, akaja kuomba na tochi kwetu, jamani naomba nimulike, ndugu yangu nini kimetokea? Anasema pochi yangu imedondoka, imedondokea chooni, nilikuwa nimekuja kujisaidia huku. Kila kitu kikapotea. Alikuja akatoa ushuhuda mwenyewe. Sio kwamba kuna mtu ambaye alisema, yeye mwenyewe alikuja akatoa ushuhuda, akasema nataka niwaambie, nilisema sitatoa, Lakini cha ajabu Mungu amenifanya haja inibane, na iliponibana nilipoenda kushusha huo mzigo na pochi yangu imeshuka. Ndio maana maandiko yanasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika mambo yote mkiri yeye, yeye atayanyosha mapito yako. Unapofikiri kwamba nitakula nini, Yesu atafanya njia ya namna ya wewe ufanikiwe kwenye biashara yako uweze kula. Unapofikiri kwamba huu mshahara wangu umebaki kidogo, namna ya kufika mwisho wa mwezi ni ngumu, Yesu atafanya na semina ili ije na fedha nyingine upate namna ya kumaliza huo mwezi. Unapofikiri kwamba ninadaiwa kodi, Yesu atafanikisha kazi ya mikono yako, ataamuru kaskazini, mashariki na magharibi itoe ili wewe upate kufanikiwa. Alafu kwa sababu umelifanya shauri la Mungu, Mungu atasimama na kazi ya kwako. Lakini ili haya yafanyike, lazima umtumaini Bwana na lazima moyoni mwako uweko utii. Hata hivi tunavyozungumza, wako watu wanasema wewe, hayo ni maneno tu. Ndio waweza kusema ni maneno, lakini kumbuka aliyekupa kazi ndiye anayesema leo ni sikukuu ya kwaya, natamani nifanye kitu na nyinyi wana Mabibo. Huyo ndiye Mungu aliyekupa kazi, anasema leo ni sikukuu ya kwaya, nahitaji sadaka yako, nahitaji utii wako. Na saa zingine ni ule moyo tu wa kumtii Mungu kwamba huyu aliyenipa, huyu aliyenifanya, niko tayari kukutii, nitafanya cha kwako. Alafu Mungu aingie afanye cha kwake. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, usizitegemee akili zako mwenyewe, usitegemee maamuzi ya daktari. Daktari anaweza akasema umefika mwisho, lakini Yesu anavuka mipaka, unajikuta kuwa mzima. Daktari anaweza akasema hii ni kansa, iko kwenye pointi ya mwisho. Nimewaona wako watu wameishi tu kwa sababu walimtumaini Mungu aliye hai. Ukimtumaini Mungu aliye hai, mahali ambapo akili imefika mwisho, mahali ambapo umefika ukomo, Mungu anaingia hapo. Waone wana wa Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu, nyuma yao wanakuja maadui, waliona wamefika mwisho, waliona watakufa kwenye bahari ya Shamu. Lakini Musa alipofika mahali akasema, mtumainini Mungu, leo mtayaona maajabu. Hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena, hayo magonjwa yanayokutesa hautayaona tena, hautayaona tena, maadamu ukimtumainia Bwana aliye mponyaji, aliye daktari. Uko kilio unacholia, ukimtumainia Bwana hautalia tena. Yamkini ni watoto, yamkini ni ndoa, yamkini ni uchumi, yamkini unataka kujenga nyumba. Ukimtumainia Bwana, hicho kilio chako kitakoma. Mtumaini kwa moyo wako wote aliyekuwa Mungu kwako, ambaye ni Alfa na Omega, Mungu mwenye nguvu, Mungu asiyeshindwa. Ndugu zako aweza kushindwa, lakini Yesu hashindwi. Mwajiri wako aweza kushindwa, lakini Yesu hashindwi. Mchungaji wako aweza kushindwa, lakini Yesu hashindwi. Wazazi wako waweza kushindwa, lakini Yesu hashindwi. Mtumaini huyo kwa moyo wako wote, usizitegemee akili zako. Katika njia zako zote sema Yesu ni Bwana. Katika njia zako zote sema Yesu ni Mwokozi. Katika njia zako zote sema Yesu ni mfariji. Katika njia zako zote sema Yesu anamiliki, sema Yesu anatawala, sema Yesu anaishi, sema Yesu yuko hai. Haleluya, wana wa Mungu. Na Mungu atubariki. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wamepoteza tumaini juu ya Mungu wao, na wengine wanasema tumeomba hatujaona msaada. Wamepoteza tumaini, wamepoteza mwelekeo, wamepoteza imani. Leo asubuhi ya leo, Yesu yuko kwa ajili yako. Anatamani ufanye agano jipya na yeye. Anatamani ufanye agano jipya na yeye. Na yeye. Kama yuko mtu ambaye anatamani kutengeneza na Yesu, anatamani maisha yake Yesu awe tumaini lake, Yesu awe tegemeo lake, Yesu awe mwalimu wake, Yesu awe mchungaji wake, Yesu amfundishe kwenye biashara yake, Yesu amfundishe namna ya hekima ya maamuzi kwenye kiti cha maamuzi ambacho umepewa. Tusogee mbele. Tusogee mbele ili tuombe. Tusogee mbele ili tuombe. Ni kwa faida yako wala si kwa faida ya mtu mwingine. Tusogee mbele ili tuombe, ili mtu mtake Yesu na nguvu zake. Tusogee mbele ili tuombe. Tusogee mbele ili tuombe. Tusogee mbele ili tumtake Yesu na nguvu zake. Akili zimetupeleka mahali zilipotupeleka, hatujaona matokeo. Hatujaona matokeo. Tunamtaka Yesu anayevuka zaidi ya akili zetu. Tunamtaka Yesu anayevuka zaidi ya viwango vyetu. Tunamtaka Yesu anayevuka zaidi ya elimu zetu. Tunamtaka Yesu anayevuka zaidi ya uzoefu wetu. Tunamtaka Yesu anayevuka viwango vingine. Huyo ndiye tunayemtaka. Huyo ndiye tunayemtaka. Huyo ndiye tunayemtaka. Huyo ndiye tunayemtaka. Anayevuka zaidi ya viwango, anayevuka zaidi ya akili zetu, anayevuka zaidi ya ujuzi wetu, anayevuka zaidi ya fahamu zetu, anayevuka mipaka. Huyo ndiye tunayemtaka. Ndiye tunayemtaka, ambaye maandiko yanasema mtegemee huyo, usitegemee akili zako, usitegemee uwezo wako, usitegemee ujuzi wako, usitegemee maarifa yako, mtegemee huyo. Sante wana wa Mungu. Nitawaongoza maombi, mtanifuatisha, alafu nitaomba kwa ajili yenu. Mtanifuatisha, alafu nitaomba kwa ajili yenu. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako, tunaomba utusamehe dhambi zetu zote tulizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Utusamehe, ututakase kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Utusamehe tulipokutana na magumu yaliyotukatisha tamaa, tulifika mahali tulipoteza tumaini, tulipoteza mwelekeo, tulipoteza imani juu yako. Tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, tunaomba utuoshe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakuja kwako, utufanye upya, ututie nguvu, ututie nguvu, ututie nguvu kwa jina la Yesu. Hasira yako isiwake juu yetu, isiwake juu yetu. Ghadhabu yako isiwake juu yetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Dhambi isitushinde, majaribu yasitushinde, shetani asitushinde, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uwe Mungu kwetu, uwe Jehova kwetu, kwa damu ya Yesu. Amen. Naomba kwa ajili yenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu niko, Mungu Jehova, watoto wako, watumishi wako wako mbele zako saiye Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wametambua yako maeneo walikosa tumaini juu yako, walipopitia na walioyapitia, walipoumizwa na yaliyowaumiza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, walipoteza tumaini kwako, walipoteza mwelekeo kwako. Baba, katika jina la Yesu, wanarudi kwako Yesu, wanarudi kwako uliye mwamba wa uzima, wanarudi kwako wewe ambaye ni tumaini la milele, wanarudi kwako wewe ambaye unasema mtu akija kwako hautamtupa nje. Wameamua kuja kwako Yesu ili usiwatupe nje, uhusike wewe kwenye biashara zao, uhusike wewe kwenye mashamba yao, uhusike wewe kwenye mifugo yao, uwafundishe biashara ili wapate faida ya Bwana, uwafundishe hekima ili wajue namna ya kuamua kwenye viti vya maamuzi ambavyo umewaketisha.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ili wajue namna ya kukusifu, ili wajue namna ya kukuabudu, ili wajue namna, e Bwana, ya kwenda mbele zako Baba, katika jina la Yesu. Wengine ni hali ya uchumi imewakatisha tamaa. Yesu unayefufua uchumi, fufua uchumi wa watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wengine ni biashara, mitaji yao imekufa. Yesu unayefundisha ili watoto wako wapate faida, ili watoto wako waelewe na kupata faida. Wafundishe hizo kanuni ili wapate kuiona faida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninawaleta kwako, ninawakabidhi kwako, ninawaficha kwako. Fungua ukurasa mpya kwao, fungua hatua mpya kwao, ukae ndani yao, uwe Mungu wao na wao wawe watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako Yesu Kristo iwafunike, iwatunze. Asante Roho Mtakatifu uliyefanya kwa uaminifu wako. Amen. Kama wako wagonjwa wasiondoke mahali hapa, na kama kuna wagonjwa wengine karibu. Kama wako wagonjwa wasiondoke mahali hapa, na kama wako wagonjwa kwenye viti karibu tuombe. Tunamtaka Yesu asiyeshindwa. Tunamtaka Yesu asiyeshindwa. Yesu asiyeshindwa. Yesu asiyeshindwa, aliye zaidi ya madaktari, aliye bingwa wa mabingwa, anayejua kuliko mtu mwingine anayeweza kujua, anayefahamu kuliko wewe mwenyewe unavyoweza kufahamu. Yuko Yesu wa Nazareti, ambaye yule mwanamke aliyetokwa damu miaka 12 alipogusa tu pindo la vazi akapokea uponyaji. Kwenye hii sikukuu ya kwaya tarehe 27 ya mwezi wa 8, tarehe 27 ya mwezi wa 8, Yesu apite kwako, operation ipite kwako, uponyaji upite kwako, nguvu za Mungu zipite kwako, hiyo roho ya mateso ikuachilie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, wako watoto wako wamesimama mbele zako Mungu aliye hai, ni wagonjwa e Bwana, yamkini wengine ni pressure, yamkini wengine ni sukari, yamkini wengine ni miguu, yamkini wengine ni migongo, wewe unafahamu kila mmoja, yamkini wengine ni tumbo, yamkini wengine e Bwana ni ini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, magonjwa kwa majina yake, magonjwa kwa majina yake. Yamkini wengine ni nguvu za giza zimewatesa, zimewakaria. Iko nguvu ya damu ya Yesu, iko nguvu ya damu ya Yesu, iko nguvu ya damu ya Yesu iletayo uponyaji katika jina la Yesu. Roho ya mateso juu ya watu hawa, juu ya wanawake hawa, juu ya wanaume hawa, achia kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye utosi, roho ya mateso ng'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mateso kwa majina yake, maumivu kwa majina yake, magonjwa kwa majina yake, ninapeleka moto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninang'oa hayo maumivu, ninang'oa hayo magonjwa, ninang'oa hayo mateso kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yamkini madaktari wamesema hatuwezi, tunaita damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye wayo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwenye damu, ipite kwenye mishipa, ipite kwenye mifupa, ipite kwenye nyayo, ipite kwenye nyama, katika jina la Yesu. Roho ya mateso ng'oka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, ninawaleta kwako, uliye daktari mkuu, uliye tabibu wa kweli, waponye watoto wako. Wamekuja kwenye madhabahu yako ili wapokee uponyaji kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wafungue Yesu, wafungue Jehova, wafungue mwaminifu, wafungue Kristo, wafungue mfalme wa wafalme, wafungue daktari wa madaktari katika jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea afya kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Huo moto kwenye miguu achia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo maumivu ya moyo achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti Aliye hai, kwenye mishipa, kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye nyama, pokea ukombozi, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uwe mzima kwa damu ya Yesu. Amen. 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 Kanisa, shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Haleluya. Naomba usinishangae, mshangilie Yesu. Sisemi unishangilie mimi. Shangilie Yesu ambaye ametupa neema na kibali cha kuwekwa kwenye madhabahu yake. Mungu awabariki. Amen.